Katika maisha usiogope kukosea, ila ogopa kuto kufanya kitu kabisa. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa katika maisha kwa sababu ya kuogopa kukosea. Ukiangalia mafanikio ni jumla ya majaribio kadhaa. Ukiangalia kufanikiwa ni jumla ya majaribio yaliyoshindwa. Katika kushindwa kuna kujifunza. Kubali kujaribu hatua moja mbele ya kimaendeleo. Usifungwe katika mawazo ambayo yanakuambia wewe huwezi. Watu watakwambia huwezi, lakini Mungu anajua unaweza, ndio sababu ulizaliwa. Kama ungelikuwa huwezi, usingelizaliwa. Elewa ya kwamba umezaliwa kwa makusudi fulani. Usishikiliwe na maneno na vitisho. Shikiliwa na Mungu aliyekuleta duniani. Inawezekana kuna kitu ulijaribu ukashindwa katika hatua zako za kimaendeleo ya maisha. Sikia sauti hii, jaribu tena, kusanya nguvu, usirudi nyuma, songa mbele, ushindi ni wako. Ndio sababu slogan yangu ambayo nimesema siku zote wanaofuatilia wanaelewa, nasema usidharau mtu hata siku moja. Hata siku moja. Pastor Chacha anaelewa kilitokea juzi mahali fulani tumeenda. Wakaleta watu chakula ambacho wanajua kabisa huwa sikipendelei. Lakini pastor alishangaa siku hiyo nimeongeza, nimekula sahani mbili. Baadaye tuko njiani wakaniuliza, leo imekuwaje? Nikaambia kilichonivuta hapa ni moyo wa waandaaji. Unaangalia watu walivyopambana kwamba hapa kwa uwezo wao wametoa kila, unajikuta mpaka appetite inaongezeka. Haleluya. Yaani unatazama unasema hawa watu wamepambana kila kitu. Alafu unawaambia mimi kwa kweli wewe unaelewa hao watu walijitahidi. Tukafika sehemu nyingine maporini huko, tumeandaliwa kitanda karibu karibu. Akasema mchungaji, wewe utalala hapa. Kufika kile kitanda wameweka ngozi mbili, alafu wamefunika na tunahitaji batiki. Umenielewa? Batiki imefunikwa pale juu. Nikamwambia utalala hapa. Nikalala hapa. Asubuhi tunakutana na wenzangu. Kila mmoja hakuna anayemsimulia mwenzake historia ya usiku. Sasa huku nawaza sasa, hawa watu niliwakosea nini? Ndio tu nimefika. Sasa kwenye story na wenzangu nikagundua mimi ndiye niliyepewa kitanda kizuri kuliko wote. Bwana vipi huko? Bwana na mimi nilikuwa nasubiria ulianzishe. Sema imekuwaje? Nikamwambia bwana, mimi mwenzangu nimegundua kwamba pale nilipokuwa nimelala zilipangwa ngozi ngapi? Mbili. Alafu na batiki. Sema una nafuu. Sisi wenzako tumelalia saflet. Sasa basi mimi nanyamaza. Sasa siku zinaenda. Unajua mnaweza mkatuona hivi tunahubiri hapa mkasema hawa watu tunapita maeneo yote. Baadaye kabisa mtoto wa ile familia ambaye ndiye alikazana sana, mje mhubiri kwetu, mje kijijini kwetu, mje. Aliposikia tumeenda akaja kutujoin siku ya tatu.
Amekuja pale, akaangalia nilipowekwa pale, akanitazama sema, ninajua una maswali mengi kichwani, lakini ngoja nikwambie, maana mimi ni mtu wa familia. Na kwa sababu siku zote unapohubiri unasema unapenda watu wa wazi na huna shida yoyote ya kumhukumu mtu, nataka nikwambie sasa, najua hutanijaji kwa chochote. Nikamwambia funguka. Anasema hapa ulipolala ni kitanda cha baba, na hiki ndicho the best. Baba yangu tangu uje analala chini. Unasemaje hapo? Sikiliza, wewe uliyeko hapa una maisha mazuri, eti unavaa nguo unabadilisha, unasema sabato hii siendi na hii, maana hii nyingine nilienda nayo sabato iliyopita. Nani ambao hapo kanisani kazi yao ni kukagua nguo zako ulizovaa ili wajue leo amerudia? Hapa naongea habari ya kijana anaitwa Yabesi ambaye anatokea familia duni. Na ukitazama vizuri familia hii ni kana kwamba alilelewa na mzazi huyu. Kuna mchezaji mmoja wa mpira, simkumbuki vizuri jina lake. Wanaopenda mpira wanaweza wakamkumbuka jina lake, na usinishangae maana mimi huwa sipendi mpira wa miguu, kwa sababu nina maswali mengi sana juu ya mpira wa miguu. Moja hapo ni hili: wanaume wote walioko uwanjani, timu mbili, jumla ni watu wangapi? 20 na ngapi? Wenye akili zao timamu wanakimbiza kitu hiki na jasho linawatoka wanahema. Siona hata na wewe umeanza kushtuka sasa hivi baba, lakini hivi kweli? Basi potezea basi kichwani, maana unaona sasa unaendelea, umeshaanza kujenga mpaka picha ya mpira kichwani, timu. Kuna mchezaji mmoja ambaye jina lake simkumbuki vizuri, mama yake alipata ujauzito na akaambiwa, sijui ni Messi sijui, mama akaambiwa toa mimba. Yule mama akagoma kabisa, akalazimishwa mpaka na wazazi, akamwambia hakikisha unatoa hii mimba. Alikataa, akatoroka akaenda mahali fulani akazaa huko. Alipozaa akamlea mtoto wake mwenyewe. Sasa hivi ni mchezaji wa mpira maarufu duniani, anaingiza mamilioni. Ndio sababu hata vijana mnaonitazama ambao mmebarikiwa familia zenu kuwa na uwezo wa kifedha, usimdharau mtoto anayetokea familia maskini. Hujui Mungu ameweka kitu gani ndani yake. Ukiangalia story ya Yabesi ni kana kwamba kwenye familia yao kaka zake wote walikuwa ni watukutu. Hebu soma vizuri madam pale. Sikiliza vizuri haya mafungu. Fungu la 9 hiyo. Anasema
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko, yaani ni familia ambayo mmoja anajitokeza sema lakini ana nafuu kidogo, maana wengine wote hamna kitu.
Na mamaye akamwita jina lake Yabesi,
Mama yake alimuita jina lake nani?
Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Yabesi. Akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa nini? Kwa huzuni. Endelea.
Huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli,
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa wapi? Wa Israeli.
akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, na ukanizidishia hodhi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Akisemaje? Ndio. Ndio.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Nenda Kiswahili cha kisasa.
Fungu la 5 tunalo.
La 9, la 9, la 9, la 9.
Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabesi,
Kulikuwa na mtu mmoja jina lake anaitwa nani? Yabesi.
aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wote.
Aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wangapi? Weka nukta.
Wewe unajua unaweza ukawa na akili pale kijijini kuliko wote, eh? Ila ni kwa sababu uko kwenye eneo la kijiji. Hujanielewa. Unaweza ukawa wa kwanza darasani, ila kati ya wanafunzi ambao hawana uwezo mkubwa. Ukipelekwa kwa wenye uwezo mkubwa, wewe ni wa mwisho. Hujanielewa. Hata Biblia inasema naye Nuhu alipata neema machoni pa nani? Kwa sababu alionekana kuwa yeye ndiye bora kwa kizazi. Ukisikia Nuhu alikuwa bora kwa kizazi chake, angekuwa ndio wa leo hapa kwenye kanisa letu tungemfuta ushirika. Yaani standard ile ambayo kwa wakati huo ndio alikuwa bora, kwetu hapa tunafuta. Unasema sikuelewi. Alipotoka baada ya gharika alitengeneza nini? Ina maana alikuwa anajua kutengeneza nini? Yaani ambaye ana nafuu, mzee wa kanisa ambaye mwenye nafuu anatengeneza pombe ananywa nyumbani, huyo ndiye mnasema huyu ndiye mzee kiongozi. Ukiuliza kwa nini tusichague wengine, sema hao wengine wanaenda vilabuni bwana. Asema huyu mwingine sema huyu tumfanye kuwa mzee kiongozi. Asema kwa nini? Asema yeye huwa pombe zake ananywea wapi? Ukisikia Yabesi akaheshimika kuliko ndugu zake, ujue kwamba hiyo familia ni korofi. Lakini akajitokeza mmoja mwenye nafuu. Lakini nafuu yake si kana kwamba alikuwa mzuri. Wakati anazaliwa mama yake akamuita Yabesi, maana yake machungu. Mmewahi kuona watoto wanaitwa Tizo? Tizo ni kifupi cha neno matatizo. Asikia anaitwa, anasema Tizo. Ukimuuliza mama yake kwa nini ulimuita hivi, anasema najua mwenyewe kilichonipata. Najua kwenye makabila ya Kiafrika karibia mengi sana watoto tunawaita majina kutokana na matukio. Siku hizi ndio tumeacha siku hizi. Lakini zama hizo ukisikia Mpare anaitwa Nanzia, maana yake alizaliwa njiani kama ni wa kike. Akiitwa Senzia, alizaliwa njiani, ni wa kiume. Ukisikia anaitwa Nambua, alizaliwa wakati mvua zinanyesha. Ukisikia anaitwa Nandha, alizaliwa wakati wa njaa. Na Wagogo na nyinyi ni hivyo hivyo, majina yanaongea matukio. Hasa Waisraeli, mtoto alikuwa anapewa jina mara nyingi sana siku ya 8. Nimesema mara nyingi, siku ya 8. Na walikuwa wanafanya fanyaje? Walikuwa wakati siku ya 8 ndipo mtoto anatahiriwa. Kwa hiyo wakati anatahiriwa yule mtoto mdogo, kuna matukio ambayo anayafanya. Wakati ule wanamwangalia namna hii, wanajua atakuwa nani. Ndipo anasema huyu aitwe fulani. Mara nyingi sana. Ndio maana watoto wa Yakobo wote walikuwa wana majina yao kutokana na tabia zao. Mwishoni kabisa wanakuja kubadilika. Yakobo akaanza kuwabadilisha majina yao. Akasema Yuda, mwanangu Yuda ni simba. Mpaka kesho kabila la Yuda alama yao wanayotumia ni mnyama simba. Mpaka kesho. Anasema lakini Lawi yeye ni kama ng'ombe au ni kama kondoo. Ndio maana Walawi wakaunganishwa katika masuala ya ibada. Mama yake Yabesi wakati anamzaa Yabesi, maana ukiona mama ndiye anayetoa jina, jua baba ayo. Asema huyu ni machungu. Kwa kanazaliwa kanaitwa machungu, kanazaliwa kanaitwa machungu. Na wamama mlioko hapa na wasihi kwa neema ya Mungu, chunga sana maneno unayomwongelesha mtoto akiwa mdogo, yanakaa. Ukiambia mjinga wewe, anasema kwa kweli mimi ni nani? Unaanza kumpa lebo, mjinga wewe.
Mtu mmoja ambaye amenifuatilia sana sana sana, juzi alikuwa ananipa ushuhuda, anasema pastor, mtoto wangu alikuwa ni wa pili kutoka mwisho. Anasema lakini nikakumbuka ulivyokuwa unafundisha kwamba tumtie moyo mtoto kwa kumuongelesha. Anasema kila siku nikawa namwambia wewe ni wa pili kutoka juu. Anasema lakini mama, mbona mimi nilikuwa nasema kule sio kwako, kwako. Juzi amekuwa wa pili kutoka juu. Cha pili hiki nikwambie wewe mtu mzima sasa, hiki ni cha kwako. Watu watakuongelesha maneno mengi, watakuita majina mengi, watakupa lebo zote unazoweza kupewa. Zote. Watakupatia lebo, watakuita hivi, lakini nisikilize hii. Haziwezi kubadilisha mtazamo wako kama hutazikubali. Sawa sawa? Wengi wanaoshindwa ni wale ambao wamekubali lebo walizopewa. Wewe mlevi, wewe mjinga, wewe mvuta sigara, wewe mzinzi, wewe mwongo, wewe mbea. Na unayakubali hayo, yanaingia ndani. Yabesi akasema no, natokea familia ovyo. Hapa ninasema na watu ambao katika ukoo wenu ni walevi, na wewe umejikuta umeingia kwenye pombe. Hapa naongea na watu ambao unatokea ukoo ambao una malaana yamejaa humo. Maana hata hatujui kilichomuua baba yake Yabesi ni kitu gani. Huenda aliuawa na laana za ukoo. Na bahati mbaya sana leo hii wahubiri, una waganga wa kienyeji, kuna saa wanafanana. Unasema wanafananaje? Anapokutana na mtu, badala ya kumwonyesha nguvu ya Mungu, anaweza kubadilisha historia, anamtisha. Ambia wewe uko wenu kuna mzimu. Huu mzimu ni wa pombe. Na una nafuu, umewahi kuja mapema, ungekufa wewe. Na walipanga kukuua. Mwisho mtu anaogopa. Lakini napenda mtu anayesema hivi, ongea ukweli lakini bila kupoteza nguvu ya Mungu. Unanisikia vizuri hapa? Ni kweli mtu anakusimulia, sema mchungaji, babu alikufa kwa pombe, bibi alikufa kwa pombe, mdogo wangu amekufa kwa pombe, na mimi unavyoniona hapa mchungaji, na kunywa pombe mpaka zimeniharibu na kuonyesha mpaka na meno yametoka kabisa. Unamwambia ni kweli kwenu kuna hii kitu ya pombe, lakini na habari njema kwako. Tunaye Yesu anayeweza kuvunja mizizi ya ukoo na kuweka mzizi mpya. Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ambaye alitokea ukoo mchafu lakini akatokea akiwa msafi. Au hamjui kwamba Yesu anatokea ukoo mchafu? Mmoja amesema sijui. Ngoja nikwambie sasa. Mnamjua Rahabu? Alikuwa mhubiri wa Injili. Kahaba. Niko Yesu anakotokea kwenye huo ukoo. Mnamjua mzee Yuda, mtoto wa Yakobo? Yesu si ni wa familia ya Yuda? Mnajua yule baba alitembea na mkamwanae wakazaa? Huo ukoo ni msafi huo? Chafu. Chafu kabisa. Lakini akatokea Simba wa Yuda, Yesu Kristo, ili awasafishe wanaotokea koo chafu. Jumlisha na wewe ukimwamini Yesu Kristo. Yabesi akasema, siwezi kukubali kutokea kwenye familia hii. Wameniita sifai, lakini Mungu nakuomba uniongezee hodhi yangu. Aliomba vitu muhimu. Leo ombi fupi lakini matokeo makubwa. Akasema niongezee mipaka yangu. Alafu akasema uniepushe na uovu. Vitu viwili nisikilize hapa. Unaweza ukaomba mibaraka katika maisha yako, lakini kama hutapewa neema ya kuitunza mibaraka, itakuwa kwa uangamivu wako wewe. Unaomba Bwana akubariki, atakubariki, lakini unapobarikiwa unaanza kuongeza mke, unatesa familia yako. Tuko sawa sawa eh? Kwa sababu sasa hivi una nini? Unapewa mali, unaishia kunywa pombe, zinaua ini.
Yabesi alijua hiyo, anasema nataka uniongezee mipaka, nahitaji unibariki, nahitaji. Lakini anasema nani unayeongea? Anasema ni Mungu wa Israeli. Wengine wanapotokea kwenye koo chafu zenye laana za kurithi, badala ya kwenda kwa Mungu wa Israeli wanakwenda kwa waganga. Mganga hata kusaidia kitu. Yabesi alijua pa kwenda. Nami nawatangazia wote mnaonisikiliza leo, haijalishi umeshikiliwa na tabia gani chafu kwenye maisha yako, usimwendee mtu mwingine yeyote, mwendee Yesu Kristo. Anajua kuing'oa. Najua kuna watu ambao bado wanakupa lebo ya historia iliyopita, wanakuwa sema mlevi huyo tunamjua. Oi, kuna mmoja ambaye alienda kanisani, tena watu wa kanisani, na nyie watu wa kanisani nyie, Mungu awasaidie. Mtu akaja kanisani, wewe, ila ametokeza akasema, Yesu anakuja. Kwa nini? Na wewe umekuja? Kwani mimi sistahili kuja kanisani? Na hii mnisikie hapa. Ukiona kanisa lako halina watu wenye dhambi, unanisikiliza vizuri hapo? Ukiona kanisa lako halina watu wenye dhambi, hilo kanisa lako limepoteza mwelekeo. Ni sawa na hospitali isiyo na wagonjwa, inafungwa. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Ukiona kanisa halina watu wenye dhambi, ni sawa na hospitali isiyo na, inabidi ifanye nini? Ndio sababu kila tukisimama kuhubiri hapa tunatakiwa tutoe maneno ya faraja, maana tunajua tunaongea na watu wenye dhambi. Dhambi imeshawapiga huko. Hujanielewa? Dhambi imekupiga, alafu unakuja mimbarani na pastor naye anafanya nini? Mwisho unasema, "He, ngoja niondoke sasa." Hapa kama umekaa na mtu ambaye ananuka pombe hapo karibu hapo, usifunge pua, shangilia. Yaani kama umekaa na mtu ananuka sigara hapo ulipo sasa hivi, yuko mtu pembeni unasikia harufu ya sigara, acha kusema. Yaani hapo ulipo kama uko kanisani na pembeni yako kuna mtu ambaye ananuka sigara, ndani ya moyo sema asante Yesu, biashara yako imechanganya. Naona biashara imefanya nini? Maana wateja wanafanya nini? Lakini unakaa na watu ambao kila saa amen. Amen. Upande ni amen. Oh, asante Yesu. Yaani sema Yesu, naona unakaribia kufilisika, hii biashara haina wateja. Haleluya. Siku moja tulikuwa nao mabwana tunatoka safari mahala fulani. Sasa tunapanga vitu kwenye gari yetu baada ya kulala usiku mmoja. Wakati tunapanga pale, mtu mmoja akatoka counter. No, alikuwa anaingia anaelekea counter kunywa pombe. Aliponiona tu pale, akanikimbilia. Sema, "Pastor, ninaangalia mahubiri yako." Lakini wakati huo yuko ntwi. Sasa tupige picha. Sasa namwangalia mkewe kwa mbali, nikaona kwamba mke wake anataka jamani. Lakini jamaa kaja ghafla yuko. Nikamwambia tafuta mtu atupige picha hapo haraka haraka. Akatafuta mtu na weka simu yake vizuri akapiga. Sema, nimefurahi kukuona leo. Sasa wale wahudumu wa pale nao wanashangaa. Tunakaribia kuingia kwenye gari pale, mhudumu mmoja akanifuata akaniambia, wewe ndio Pastor Mbaga ninayekufahamu? Nikamwambia nimelala hapa hata hujajua. Sasa umepiga picha na unajisikiaje? Nikamwambia nina raha, yani kama kuna siku yangu leo imewekwa vizuri ni leo, maana nimejua hii biashara imechanganya, kuna wateja. Haleluya. Sikia, Yesu yuko bize kutafuta watu waliokata tamaa awarejeshee tumaini. Unapoomba baraka, omba neema ya kuitunza, kwa sababu baraka ni kitu kingine. Hujai kuona watu wanabarikiwa, anakuwa na biashara baadaye anafilisika.
Aliomba baraka ya kiuchumi, akashindwa kuongezea ombi kama la Yabesi, mkono wako uwe juu yangu ili nisije nikatenda kitu gani? Uovu. Anajua kuna uovu. Nisikilize ulioko hapa. Uliomba sana upate kazi, ulipopata kazi ulisahau kwamba kuna kunyemelewa na uovu katika hiyo kazi. Uliomba upate nafasi, upande cheo, Bwana akasikia akakupandisha cheo, lakini ulisahau kuomba kwamba katika cheo unachonipa mkono wako na uwe juu yangu nisije nikatenda kitu gani? Dhambi, uovu. Unajua kuna watu wakishaanza kubarikiwa wanaanza kutembelea kucha. Tembelea kucha kabisa. Anawaona wenzake duni kabisa. Tena anaweza kumtazama anasema umepauka. Mimi lotion ninayotumia inatoka Uingereza. Mwenzako anakuuliza, hii mama fulani, ngozi yako iko vizuri namna hii, unatumia mafuta gani? Utayaweza? Baraka ziko nje nje. Omba upewe mkono wa Mungu uwe juu yako. Unajua, nakwenda kuomba sasa kwa mambo yafuatayo. Kwanza, nitaomba kwa ajili ya familia zote ambazo mnatokea kwenye koo chafu. Unaelewa ukoo wenu, unaelewa mambo ambayo yametokea. Unajua kuna mambo mabaya yamewapata ambayo yamejirudia kwenye huo ukoo. Unanielewa ninachokisema? Ukiyatazama unakuta alimpata mtoto wa fulani, mtoto wa mjomba, mtoto wa, unaona kama mbona kama yapo kwetu haya. Leo nakwenda kuomba kwa ajili ya hilo, na nakusihi omba ombi kama la Yabesi ndani ya moyo wako, ukimwambia Mungu, niongezee mipaka yangu. Kwa lugha nyingine, niondolee vitu vya kiukoo vinavyonifuatilia, lakini mkono wako na uwe juu yangu, ili nisije nikakutenda uovu. Maana natambua baada ya haya bado ubinadamu upo. Na hapa ndipo baadhi ya Wakristo hawataki kukubali, lakini hatuwezi kupingana na ukweli. Ndani ya moyo wangu nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndani ya roho yangu nimezaliwa mara ya ngapi? Lakini bado ninaishi wapi? Dunia. Nahitaji uongozi wa Mungu, maana kama ataniacha nitatumia mwili kuliko roho. Unanielewa hapa sasa? Haijalishi unatokea ukoo gani, lakini nitaomba kwa ajili ya kundi la pili la watu ambao Mungu ameshakubariki uko mahala fulani. Wewe tutaomba ili mkono wa Mungu uwe juu yako. Lakini kundi la tatu ni watu ambao wanasema, mchungaji, nina jambo gumu ambalo naona kama haliwezekani. Wewe ambao unaona haliwezekani, lile fungu la Waefeso. Waefeso ngapi mnakumbuka? 3 fungu la ngapi? Ndio ahadi yako leo kwamba tunaye Mungu awezaye kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Alafu mchana tutakapokwenda kuhitimisha juma letu la uwakili, lile box la maombi litawekwa hapo na kila mmoja ataweka maombi yake. Tukimaliza tutayateketeza. Naomba usimame. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Imba kwa nguvu, mwamba wetu. Mwamba wetu hutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu Mwokozi katika njia, kimbilio taabuni.
Na wazazi kidogo mlioko hapa ambao inawezekana unamlea mtoto wako ukiwa peke yako, tunaita single parent, au hata kama haumlei ukiwa peke yako, lakini kuna changamoto za kifamilia unaziona pale kwa watoto wako na umezigundua zipo, na kusihi pata wasaa wa kuongea na mtoto wako. Katika wasaa huu usiwe na watoto wengine, kama wako watatu wako wanne, ongea naye mmoja mmoja, usiwakusanye wote sehemu moja, hapana, mmoja mmoja, na kufundisha namna ya kureverse hiyo laana, namna ya kuitengua kwa watoto wako. Mwite mtoto wako ukiwa peke yako, mwambie tuombe, piga magoti na yeye, omba ombi fupi, mwambie nimekuja kukuambia wewe sio mtoto wa kawaida, baraka ya Mungu iko juu yako. Acha kumzomea mtoto akifeli mitihani, acha hiyo habari. Hapana. Mwambie mtoto wako ya kwamba wewe umebarikiwa. Mwambie wewe ninaona mbele ukiwa baraka kwa jamii yote. Mwambie Mungu ameweka kitu ndani yako. Alafu baada ya kumwambia mtoto kubali hili sasa hivi. Mtoto akisema nimekubali, mwekee mikono mtoto wako. Mwambie Mungu nambariki mtoto wangu akawe baraka kwa jamii yote. Panga ratiba, muite mtoto wa pili akiwa pekee. Fanya hivi kwa watoto wako wangapi? Utakuwa umereverse kile kitu kabisa. Acha hii habari ya kumwona mtoto ameanza kunywa pombe unasema ni kawaida kwao, hata babu yao alikuwa. Achana nayo mambo. Babu yao alikuwa hivyo, ila wewe ni uzao mteule, wewe ni milki ya Mungu, taifa takatifu. Tunakung'oa katika ukoo mchafu uingie katika milki ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Fumba macho yako. Wakati umefumba macho yako, na wale ambao wanafuatilia kupitia mtandao, ndani ya moyo wako taja vile vitu ambavyo unaviona kwenye familia yenu. Taja vile vitu ambavyo unaona vinakushambulia, iwe ni umaskini, iwe ni kushindwa kielimu, chochote kile ambacho unakiona ndani ya moyo wako kitaje. Kitaje tu ndani ya moyo wako. Ukiwa umefumba macho yako namna hiyo, kitaje kwa jina lake. Jirani yako asisikie. Kitaje, alafu unapokitaja sasa hivi sema tu ndani ya moyo wako, mimi ni kiumbe kipya. Tamka ndani ya moyo wako, jirani yako asisikie. Wewe nisikilize tu, nafumba macho yako wala usiniangalie. Wewe tamka ndani ya moyo wako usema, mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu. Hayo yote machafu hayanihusu. Mimi ni wa Yesu. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, leo tumejifunza ombi fupi, matokeo makubwa. Na kwa haya maombi mafupi ambayo wameomba sasa, kuna matokeo makubwa yako mbele. Baba, ninakutukuza kwa kuwa watoto wako wanakwenda kuanza maisha mapya, mipaka yao ikiwa inaongezwa. Pale walipofungwa wanafunguliwa sasa. Zile koo na familia walikotoka, tunakata ule muunganiko kwa jina la Yesu Kristo, na wanaunganishwa katika ukoo mpya wa Yesu Kristo. Wanakwenda kubarikiwa. Na wale ambao walishafika katika level fulani, wafundishe mkono wako uwe juu yao, wasikutende uovu. Baba, ninakutukuza sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Wabariki watoto wako, watendee miujiza. Wako watu ambao wanahangaika na ada, wabariki wakapate ada. Wako watu ambao wanahangaika na uponyaji, magonjwa yasiyoponyeka, mkono wako ukawashukie sasa hivi, magonjwa yakateketee, watendee zaidi ya vile tuombavyo. Lakini unapowabariki katika biashara zao, wafundishe kukutolea zaka na sadaka, wafundishe kusaidia maskini, wafundishe kuwabariki yatima na wajane, wafundishe kuwa baraka kwa wengine. Ninakutukuza kwa kuwa unakwenda kutenda zaidi ya tulivyoomba, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo Tumeomba na kuamini, amen. Tunaendelea kuwa hewani, kwa hiyo usiondoke pale ulipo. Tunaingia kwenye program maalum sasa hivi ya ubatizo.